Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini amefika katika kijiji cha Manyara, kata Magara, wilayani Babati mkoani Manyara, eneo ambalo lipo pembezoni mwa ziwa Manyara, mara baada ya maji kujaa katika ziwa hilo na kuingia katika makazi ya wananchi, hali iliyopelekea kuharibu makazi yao na kukosa vyakula sambamba na maeneo ya kuishi. Naibu Waziri Sillo akiwa ameambatana na wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Babati wamefika na kutembelea kujionea maeneo hayo yaliyoathirika na kutoa maelekezo ya serikali, huku akitoa gunia za mahindi kwa lengo la kuwa ni msaada wa chakula kwa kaya ambazo zimeathirika na tukio hilo. Charles kutokea Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Naitwa Abdalla Rajabu, kwa jina maarufu naitwa Dula, ni mwenyekiti wa wavuvi kijiji cha Manyara, kitongoji cha Jangwani, Foroza maarufu inaitwa Kafi Jangwani. Sisi kilichotokea hapa mnamo wa tarehe 25 baada ya mvua kubwa kunyesha mwezi tarehe 25 mwezi wa 4 2024, mvua za tarehe 25 mpaka tarehe 28 ziliingiza maji kwa kasi sana na kutusababishia madhara makubwa, watu kuhama, vyakula kuloa, kukosa pa kulala. Tulihama pasipo kutegemea kwa sababu tumeishi hapa kwa muda mrefu wa miaka 20. Sina mtoto hadi na mtoto anaenda darasa la 7 anamaliza mwaka huu. Maji yametukuta, tunashangaa kwa maji kutukuta. Sasa hatukujua ilikuwa ndo makazi ya maji tumeyavamia au ndo maji yametuvamia. Kwa hiyo labda sisi kwa jukumu kubwa tuna wito wetu, tunaomba kwa serikali iweze kutusaidia. Vyakula watu hatuna, vifaa vya kulalia, tunaishi kwenye maturubai kwa sasa. Kwa ujumla watu wanatawabika. Yaani kwa ujumla watu wanatawabika. Tunamuomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge aangalie ili na Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa kijiji jinsi wananchi wake wanavyoteseka, basi tuweze angalau tuangalizie hata maeneo ya wapi ya kwenda kukaa, tuepukane na haya maji, kwa sababu tunaona tumeingia kwenye makazi ya maji pasipo kujua kwa muda mrefu ya kutufika. Kwa sasa yamefika. Kwa madhara ya kibinadamu yoyote kwa upande wetu huku sisi bado hatujaona kifo chochote kilichotokea wala maradhi aina yoyote ya mlipuko kama kipindupindu, matumbo ya kuharisha hatukuona. Matukio yakitokea kama haya huwa wizi, watu wanatuibia mabati, nyumba ambazo hazijagongewa bati zimefunikwa tofali, tumeshaibiwa bati, watu wanaibiwa vyombo ndani. Yaani inakuwa ni sehemu ya watu wanajipatia miradi yao kupitia njia ya uwizi kulingana na sisi uhanga uliotukuta. Shughuli za uvuvi zinaendelea na ziwa halijafungwa, shughuli zinaendelea vizuri na samaki wanapatikana. Haya maji yametoka ziwa Manyara kulingana na mikondo mikubwa inayoingiza maji ziwa Manyara. Hakuna pa kupumulia, kwa hiyo yamekuja kwenye makazi binadamu wanaoishi.
Naitwa Kurusumu Ugo Mwakalinga. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Miaka mingi tumeishi hapa sana toka nimezaliwa mpaka leo na miaka 50 na zaidi. Haya matukio ya maji hatujawahi kuyaona yakitokea maji mengi namna hii. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa serikali tusaidiwe. Hatuna vyakula, hatuna mashamba, hatuna makazi. Na vyombo tumeibiwa kwenye manyumba tulipokuwa tumekimbia maji, tukaibiwa vyombo, bati, vyakula ndani, vyote tukaibiwa. Hatuna kitu chochote. Kwa hiyo kweli tuna maisha ya shida, tunajiegemeza tu kwenye nyumba za watu, hatuna mahali pa kuishi. Tunaomba serikali itusaidie kama wahanga wa maji. Maji yameingia kwenye makazi ya watu. Hapa mimi nimezaliwa toka mwaka 1973. Sijaiona tukio la aina hii toka nimekuwa. Hii ni mara ya kwanza kuona. Hata maji ya Elimini yalishajaa lakini hayakufikaga huku. Yalikuwa ni mbali sana, lakini tumeshangaa mwaka huu maji yamefika kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo mpaka na wajukuu leo. Na wajukuu, mjukuu wangu wa kwanza anasoma darasa la 5. Sijawahi kuona tukio kama ile hata mara moja. Ndio mara ya kwanza nimeona ile tukio limetokea.
Lakini leo hii maji yamejaa mpaka kwenye nyumba. Kwa hiyo ndio kwamba hii mabadiliko ya tabia za nchi hii inatuletea mambo ambayo hatuyatarajii, na tumeshuhudia mvua zilivyonyesha nyingi. Kwa wale ambao tumekuta kuna familia bado ziko pale, kuna mmoja ndio nilikuwa nimemwita hapa kwamba mtendaji atafutiwe sehemu ahamie, kwa sababu tuna nyumba, tumekuta nyumba familia mbili kule mpaka leo ukiangalia maji hayako mbali, hata kama maji hayajaingia ndani ya nyumba, haya maji hayatoi taarifa, yanakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo bado pale wako katika Maeneo ambayo ni hatarishi, na hatuwezi kusubiri eti mpaka maji yaingie. Angalia kwa mfano sasa hivi tuko hapa, yale maji yanasogea na kule wamebaki watoto peke yao. Lolote linaweza likatokea wakati wowote. Kwa hiyo sio vyema zile familia mbili ambazo ziko kule ni lazima zitoke pale ili tuone hii hali inaendeleaje. Kwa hiyo sisi kama wataalam tumekuja, tumeangalia na tutaendelea kuangalia kwamba nini cha kufanya hasa kwa wale ambao hawana makazi. Nimwambia mtendaji atafute ili kusudi watafutiwe sehemu wakaishi. Na kama kuna gharama yote halmashauri tutaangalia. Hata kama kuna mtu ana nyumba iko wazi anapangisha, hebu naomba tupate hizo nyumba mbili, zile familia zitoke pale. Haitapendeza sisi kama viongozi tumekuja pale afu kesho tupate maafa fulani. Hata nyinyi wenyewe hatutaelewana, si ndio jamani? Kwa zile familia mbili ambazo tumezikuta kule, mimi naomba kati ya leo mpaka kesho, najua watu wana nyumba tu wengi huko, tuwatafutie sehemu wahamie kule ili wakati tukiendelea kuangalia hii hali. Lakini mambo mengine tutapeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya. Juzi tulikuwa naye na kikao, naye analitambua hili na ametutuma vile vile kuja kuangalia ili baadaye sasa tuone nini cha kufanya. Kwa hiyo niwarudie tena kuwapa pole sana kwa maafa yaliyotokea. Nimeona kabisa kuna nyumba kule nyumba zimejaa maji na hatujui maji yakikauka zitakuwa katika hali gani. Lakini tushirikiane jamii yote, hata kama wewe huko huku huko kule juu, lakini wote tushirikiane kwa sababu hakuna aliyetaka ili jambo liweze kutokea. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, tuone mpaka pale ambapo hali itarudi kama tuliokuwa tumezoea, ili baadaye watu waendelee na maisha kama yalivyokuwa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Solomon Melkiori Mpaki, ni mwenyekiti wa vijana wilaya Babati Vijijini. Ndugu zangu, sisi tumeongozana na Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa mambo ya ndani kuja kutoa pole, salamu za pole kutoka chama, lakini niwahakikishieni serikali yetu ni sikivu, tutapewa majawabu sahihi na yatakayozungumzwa hapa tuwe watulivu kwa wakati jambo linaenda kufanikiwa nini, linaenda kufanikiwa kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waase tuwe watulivu kwa kipindi hichi, tuendelee kushirikiana, tuwe na umoja, kusaidizana kwa kila jambo.
Naungana na hili la hapa kwa sababu sio tukio la kawaida, ni tukio ambalo linasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii basi kuwapa pole sana kwa haya ambayo tumeyashuhudia. Mimi nilipata picha hiyo nadhani jana asubuhi wakati natoka Dodoma na kuja hapa jimboni, kwamba hapa Manyara maji yamevamia nyumba za watu, karibia watu na nyumba kama 100 200 hivi. Kwa hiyo nikasema basi lazima nifike. Jana tulikuwa na mkutano kidogo hapa Mwada, tulikuwa tunakabidhi yale magari ya kubebea wagonjwa. Nikasema leo asubuhi tuje hapa tuangalie hali halisi. Tumetembea na Bwana Dula mwenyekiti wetu na wengine wote, tumezunguka kuona hali halisi. Nitoe pole sana kwa zile familia ambazo nyumba zao zimechukuliwa na maji, na wale ambao nyumba pia kuna nyumba zipo karibu na maji, nadhani tuchukue tahadhari kama sema mkurugenzi, tusogee. Na nichukue nafasi pia kuwashukuru sana wale wenzetu ambao mmewasitiri, wale wenzetu ambao wamepata matatizo kwenye nyumba zao kuchukuliwa na maji. Ninawashukuru sana kwa upendo kwa wenzenu, na hii ndio desturi ya Watanzania. Watanzania huwa tunabebana, tunasaidiana na kushirikiana. Na si viongozi, ndio maana leo tuko hapa. Viongozi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeambiwa tuwe karibu na wananchi, tuwakimbilie. Leo ni Jumapili, tukasema si hamna cha Jumapili wala Jumangapi, twende tukaone wananchi wenzetu wa Manyara kwa haya yaliyowakuta. Kwa hiyo naendelea kutoa shukrani sana kwa ndugu zetu ambao wamewastiri wenzetu, ambao wameweka nyumba zao, wengine wapangisha, wengine nasikia wanakaa kwa ndugu jamaa na marafiki. Endelee na moyo huo huo, huo ndio Tanzania na huo kwanza ndio binadamu. Kazi mnayofanya ni kazi ya Mungu ya kuwapenda binadamu wenzetu. Kwa hiyo niwapongeze. Na wale ambao bado wana nyumba zao, nafasi zipo za kupangisha na za kuwaweka, endeleeni kuwasaidia wenzetu waliopata shida hii, na mimi nahakikisha Mungu atawabariki sana. Lakini bahati nzuri pia nimekuja na timu ya mkurugenzi na wataalamu wote wa idara zote ili kuona hali halisi. Kuona hali halisi, wamepita, watafanya tathmini, wataona ni kitu gani cha kufanya haraka ili kurejesha hali ya utulivu, kwa maana watu waendelee kukaa salama kutokana na hali ambayo hatuwezi kujua sasa hapo ndio mwisho au maji yanazidi kusogea. Kama nilivyosema kwa utabiri wa hali ya hewa, hizi mvua walisema mpaka mwezi wa 5. Na mwezi wa 5 bado hajaisha, leo tarehe 19, bado siku kadhaa. Kwa hiyo niwatoe wito, sisi wote tuendelee kuchukua tahadhari.
Hasa watoto kwenda kuangalia haya maji, tuchukue tahadhari. Watoto tukae nao nyumbani, tuwazuie wakae nyumbani kwa kipindi hichi ambacho hatuwezi kujua maji hayo yataishia lini kuendelea kuja kwenye makazi yetu. Kwa hiyo niendelee kutoa pole. Lakini kama nilivyosema, kipindi hiki hichi pia kuna wenzetu wako, wenzetu wachache, inapotokea matatizo kama haya, basi wao wanatumia fursa hii pia hata kuwaibia wenzao wale wanahamahama na mizigo. Kwa hiyo naomba mtu yeyote asifanye jambo lolote ambalo ni kinyume cha utaratibu wa nchi yetu. Tuendelee kusaidiana na kupendana kwenye kipindi kigumu. Wapo watu wanahama na mizigo, pengine amesahau jambo lake kitu chake pale nyumbani. Kila mmoja akawe mlinzi wa wenzake, wala tusiende kutumia mapolisi tena kuja kuwalinda. Nyinyi ni watu wazima, tunawapendana na tunaheshimiana. Kwa hiyo nitoe wito, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana. Sisi viongozi wenu niwahakikishie tuko pamoja hadi tuhakikishe jambo hili limekaa vizuri. Kwa kuwa nimekuja mimi leo pamoja na timu yangu, lakini hawa watafanya tathmini, wao watakuja baadaye kuangalia kitu gani cha kuweka, kama ni hema, kama ni chakula kidogo na nini, maturubai watatusaidia. Mimi kwa sababu ndugu zangu bunge inaendelea la budget, kwa lazima niondoke leo jioni kurudi Dodoma kwa sababu kesho tuko kwenye bunge. Lakini nikasema basi kwa sababu nimefika nisiondoke bure. Mimi nimewaletea gunia 10 za mahindi, nitazikabidhi, basi mtagawana. Basi haya mahindi ya gunia 10 walau tusaidie zile kaya ambazo zina hali mbaya, zenyewe mnajuana, viongozi wanajua. Wale ambao pengine hali imekuwa mbaya zaidi tuwasaidie hizi gunia 10 zianze kuwasaidia wapate chakula, wakati viongozi wetu wa wilaya wanafanya tathmini ya hali halisi, sababu kwa wataalamu, ili waone namna ya kuwasaidia na familia zingine.